We mtoto, mbona huna adabu? Kwa nini umemwaga vitu vyangu?
Naomba nisamehe. Ee Mungu, naomba nisaidie sija kankamata yule jambazi.
Hebu tulia kwanza. Hebu tulia. Una shida gani?
Kuna mtu ananikimbiza.
Kuna mtu anakukimbiza? Unamjua huyo mtu?
Mimi mwenyewe simjui.
Hebu tulia kwanza. Unaishi wapi?
Dada, mimi sina pa kukaa, naomba nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu, mbona moyo wangu unanisukuma nimsaidie tu huyu mtoto, na ukizingatia sina hata mtoto. Acha tu nimsaidie. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kasuku.
Hebu njoo, njoo. Mtoto, hebu niambie, ulikuwa unaishi wapi?
Sikumbuki, lakini nahisi siishi mbali na hapa.
Ulikuwa unaishi na nani?
Nilikuwa naishi mimi, shangazi, mjomba, kaka Waido na dada Kimbulu.
Sasa kwa nini uliondoka nyumbani?
Nimeondoka nyumbani sababu shangazi yangu ananitesa sana na anataka kuniua. Nikaona ni bora niondoke nyumbani ili kuokoa maisha yangu.
Pole sana Kasuku. Haya, vipi kuhusu mjomba wako?
Mjomba wangu hajawahi kunitesa. Kaka Waidon na dada Kimbulu wananipenda sana na huwa nawamisi na nahisi kwa sasa wananitafuta.
Sasa kama wanakutafuta, kwa nini usirudi nyumbani na kuna watu wanakutetea?
Mimi sitaki kurudi nyumbani sababu napachukia sana. Shangazi anataka kuniua na dada Kimbulu yeye ana nguvu sababu yeye ni dada wa kazi tu, na kaka Waidon hajui kinachoendelea.
Pole sana Kasuku. Sasa umenielezea tu kuhusu habari ya mjomba wako na shangazi yako. Vipi kuhusu wazazi wako, babako na mamako? Wako wapi?
Mimi ni mtoto yatima, sina mama wala baba.
Mimi mtoto yatima, mimi mtoto yatima, mimi mtoto yatima.
Pole sana. Kuanzia leo mimi ndo mama yako na utaishi hapa nyumbani, sawa Kasuku? Niite mama kuanzia muda huu. Nitakulea kama mtoto wangu wa kukuzaa na kuwa na amani kabisa, usiwe na wasiwasi wowote mwanangu, sawa?
Sawa, lakini wewe utanitesa kama shangazi?
Hapana, siwezi kukutesa.
Asante sana mama.
Mama, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani? Mbona nitisha hivyo?
Haya, uliza, nakusikiliza.
Mida ya saa 7 mchana, siku ambayo Kasuku alipotea, ulikuwa wapi? Na Kasuku kabla ya kupotea alikuwa wapi? Wewe ulikuwa unafanya nini na yeye alikuwa anafanya nini? Nahitaji kujua haraka iwezekanavyo.
Sasa mbona umeniuliza maswali mengi hivyo? Mimi nakujibu nini? Alikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi? Alikuwa anafanya nini? Mimi nilikuwa nafanya nini? Sijakuelewa. Hebu uliza moja moja nikujibu.
Sawa. Acha nikuulize kama unavyotaka. Mida ya saa 7 mchana, siku ambayo Kasuku alipotea, wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapa sebuleni.
Sawa. Na Kasuku kabla ya kupotea alikuwa wapi?
Sijui. Labda atakuwa alikuwa huko nje anacheza. Maana mimi kabla ya kuja sebuleni nilikuwa chumbani nimepumzika.
Una uhakika hujamtuma popote?
Hapana, Kasuku sijamtuma sehemu yoyote. Alafu hivi mbona mnahangaika sana? Mnahangaika na nini labda? Alafu Kasuku sikaondoka mwenyewe. Atarudi mwenyewe akijisikia. Hebu msinichoshe basi jamani. Sipumziki. Ha.
Mbona unanichanganya mama? Kila ninachojaribu kukuuliza unipe jibu sahihi. Okay.
Wadoli. Kuna kitu nataka nikwambie.
Usiniambie. Hakuna kitu chochote kile ambacho unaweza kuniambia nikakuelewa. Naomba uniache.
Ehe. Wewe unataka kumwambia nini?
Nitaka kumwambia unataka kumwekea sumu Kasuku kwenye juisi.
Wewe chizi? Hivi una akili timamu kweli? Kwa hiyo shida yako unigombanisha mimi na mwanangu, si ndio? Anichukie kama anavyokuchukia wewe na ujinga wako. Wewe. Hey. Subutu.
Hivi kwani uongo?
Kwa hiyo unataka dhambi zako wewe unihamishie mimi, si ndio? Kaa ukijua jua alizibu kwa ungo. Afu unajifanya kidume sana eh? Mimi niko faster zaidi ya umeme. Unakukuta huko huko utakakokwenda. Sasa subutu kufungua mdomo wako. Nitakukomesha.